CCM oye! Kwa heshima kubwa mgeni rasmi ndugu yangu Kasesela, protocol ambayo wenzangu wamehitaji awali napenda niitumie na mimi naiheshimu kama ilivyo, kwa nitambue uwepo wa watu wote. Kimsingi mimi nimesimamishwa ghafla tu hapa nitoe salamu, lakini ninachofahamu leo ni siku ya ufunguzi wa kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika nchi yetu tunapopima demokrasia tunaanzia na zoezi tunalofanya leo, lakini thamani ya chama chochote cha siasa kinapata thamani kwa sera zake. Sera ya Chama cha Mapinduzi ziko sita, zote zimetendewa haki. Kuna moja inasema umoja, haki na mshikamano ndani ya taifa letu. Unakuta kuna fara za mama. Kipaumbele cha pili tunazungumzia masuala ya ujenzi wa miundombinu na uwezeshi shirikishi. Unaona kazi nyingi tumeifanya. Cha tatu tunazungumzia swala ya kilimo, masuala ya mbolea. Ukiwa mlio zungumzia mbolea, mambo yamefanyika. Kipaumbele cha nne ni huduma za kijamii, ambapo kuna afya, barabara, elimu na kadhalika. Cha sita ni utafiti na matumizi ya teknolojia ili kuleta ufanisi wa uzalishaji mali. Lakini cha sita nadhani ni masuala ya ajira. Mambo yote hayo CCM tumefanya kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo naweza kusema hatuna sababu yoyote ya kujieleza sana juu ya jambo hili, na kwamba CCM itapata nafasi kubwa ya kupata uchaguzi kwa sababu wananchi wanataka chama wakilishi ambacho kitasimama kidedea kusema. Nikimalizia kusoma kitabu cha Mwalimu Nyerere ukurasa wa 18 na 19, anasema hivi: chama chochote cha siasa kilicho makini kitakuwa ni kiungo kati ya wananchi na serikali yao. Wakati wote kitaiambia serikali mahitaji ya wananchi wake, lakini wakati huo huo kitawaambia wananchi kwamba serikali yao inafanya nini kwa ajili yao. Asante sana ndugu kwa kunikaribisha ghafla. Nilikuwa sijajiandaa kutoa hotuba na si rahisi kuna mengi mgeni rasmi. Asante sana.